Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa.
Habari, karibu PJ Projects, na leo hii ni video namba 2 ambayo tunaelezea bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika kutengenezea sabuni ya kipande.
Asante, karibu.
Naposema bidhaa hizi ni malighafi tofauti tofauti ambazo ni mahususi kabisa kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Kama ulivyoona video iliyopita, kama hujaiona unaweza ukaiona hapa kwenye card nimekuwekea hapo. Unaweza ukaiona video ya kwanza tumeweza kuzungumzia malighafi mojawapo ambayo inasaidia sabuni yetu kuweza kutokea, hasa hasa sabuni ya kipande, na tukasema kitu hicho ni sodium hydroxide au kwa lugha nyepesi tunaweza kusema caustic soda. Na leo hii tutakwenda kuzungumzia kitu kingine kabisa ambacho ni muhimu zaidi pia katika kutengeneza sabuni hii ya kipande. Jina langu ni Pius Justus, karibu katika video yetu ya siku ya leo. Na leo hii tutakwenda kuzungumzia bidhaa nyingine muhimu kabisa ambayo inafaa na bila hiyo basi hatuwezi kupata sabuni yetu ya kipande. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nina kipande cha sabuni hiki ambacho tumetengeneza hapa kwetu. Hichi kipande ni cha sabuni ya mche ambayo ni sabuni ya kipande kama tulivyosema mwanzoni. Lakini tunaweza kujiuliza, kama ni mara yako ya kwanza kutaka kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni, je, hiki kinyamanyama hiki kinatoka wapi? Tumeona kabisa sodium hydroxide au caustic soda iko katika mfumo wa unga unga na tunaiusha kwenye maji. Je, hiki kinyamanyama hiki tunapochanganya ile sodium hydroxide na mafuta, je, hiki kinyamanyama kinatokea wapi? Sasa leo hii nitakwenda kukwambia malighafi nyingine ya pili baada ya sodium hydroxide au baada ya caustic soda, ni kitu gani basi ambacho ni muhimu zaidi kwenye kutengeneza sabuni yetu ya kipande. Na kitu chenyewe ni mafuta. Mafuta ni bidhaa muhimu muhimu sana. Bila haya mafuta hauwezi kutengeneza sabuni yako ya kipande. Kwa sabuni ya kipande inatengenezwa kwa malighafi kuu tatu. Malighafi ya kwanza kabisa ni caustic soda au sodium hydroxide, lakini pia malighafi ya pili ni mafuta, lakini malighafi ya tatu ni maji. Kwa hiyo namba 2 yetu ni caustic, ni mafuta haya, lakini kumbuka mafuta si kila mafuta yanaweza kutengeneza sabuni yetu ya kipande. Sabuni ya kipande inatengenezwa na mafuta ambayo siku zote yana asili ya kuganda. Mafuta hayo yanaweza kawa ni mafuta ya mawese au tunasema palm oil, lakini pia kuna mafuta ya mise ambayo tunaita palm kernel oil, lakini pia kuna mafuta ya alizeti ghafi ambayo yanaganda, lakini mafuta ambayo hayana uwezo wa kuganda hayawezi kutengeneza sabuni ya kipande. Ukiwa na mafuta ya wanyama well and good, utaweza kutengeneza sabuni yako ya kipande kwa sababu mafuta ya wanyama yanaganda kwa urahisi. Kwa hiyo kwa ushauri kabisa nitakushauri utumie mafuta kama ya mise, au kama huwezi kupata ya mise basi tumia mafuta ya alizeti ambayo ni ghafi, lakini mafuta ya wanyama, lakini pia na mafuta yote yale ambayo yana uwezo wa kuganda yanaweza yakatengeneza sabuni. Kwa kama nilivyosema, mafuta ni muhimu muhimu sana. Kwa kile kinyamanyama ambacho tulikuwa tukizungumzia hiki, manake ni mafuta haya yameshagandishwa ndio yanatengeneza kinyamanyama hiki ambacho mwisho wa siku tunakiita sabuni ya kipande. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo mafuta ni muhimu muhimu sana kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Kwa hiyo unapochanganya caustic soda yako, tukapata caustic solution, unapochanganya na maji, then unakuja unachanganya sasa na mafuta yako, ile caustic solution yako au sodium hydroxide inafanya haya mafuta haya yaweze kuchanganyikana vizuri na hatimaye yaweze kuganda na kutengeneza kitu kigumu kama hiki ambacho mwisho wa siku tunakiita sabuni ya kipande. Kwa mafuta yanafanya kazi hiyo kubwa sana. Bila mafuta basi huwezi kutengeneza sabuni yote ya kipande. Vinginevyo labda kama unatumia soap base, soap base tayari ishatengenezwa na mafuta, ishatengenezwa tayari na sodium hydroxide. Kwa hiyo ni sawa tu na kuirusha na kuongeza ingredient nyingine na bado unapata kipande kile kile. Kwa hiyo mafuta ni muhimu muhimu sana. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza sabuni ya kipande hakikisha unapata mafuta, lakini mafuta hayo si mafuta tu, bali mafuta yenye uwezo wa kuganda. Kwa hiyo ni malighafi ya pili tumezungumzia siku ya leo, na siku nyingine basi tutaweza kuzungumzia malighafi nyingine na jinsi ambavyo inaweza kufanya kazi. Asante sana kwa kusikiliza. Jina langu ni Pius Justus. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona video zetu hizi, tafadhali sana subscribe ili tutakapokuwa tunaweka video basi uwe wa kwanza kuweza kuona video hizo. Asante sana, karibu PJ Projects na uweze kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali na jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za ujasiriamali. Asante sana, nikutakie utekelezaji mwema na karibu sana PJ Projects. Nikutakie siku njema.
Okay, natumai umeenjoy video yetu. Sasa unaweza kupata kitabu hiki kupitia simu yako ya mkononi na ukaweza kukisoma kupitia simu yako hiyo ya mkononi. Kitabu hiki kinapatikana kwa mfumo wa soft copy, na kitabu hiki tutakutumia moja kwa moja kupitia WhatsApp yako na utaweza kukisoma kwenye simu yako. Kitabu hiki kimesheheni mafunzo mbalimbali. Kama unapenda mafunzo yetu au video zetu, basi ndani ya kitabu hiki utaweza kupata mafunzo mengi mengi na mazuri kwa vipimo sahihi, na utaweza kutoa bidhaa iliyo bora kabisa. Sasa wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba zinazoonekana kwenye picha hapo, na tutaweza kutumia kitabu hiki moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi.